Never see you drink you bro. Kumbe sisi ile kuingia mle ndani tunataka yule driver taxi yule aondoke.
Mna lengo lenu. Mm.
Kweli kumchungulia kwenye pazia, naona huyo akuondoka. Babu Sefu yule kifarafara kaigeuza gari, alafu akawa yuko upande wa pili kule, au sio? Lakini yote macho yake anakongotea,
Pale.
sababu mpaka kuitwa kuja kutuchukua sisi, anajiuliza ndani, hawa kina nani? Mpaka nimepewa hela hawa niwalete huku, hawa kina nani? Basi tunamchungulia huyo taratibu, mara huyo kakaza mwendo. Nikamwambia Bunju, umeona yule? Alikuwa anatuchungulia pia, anataka kutujua. Naambia Bunju, sasa twende zetu, lakini naona masela, hebu watie mia hapa kwanza, ili yani nao
Mm. Wafurahi.
wasituone kama tumeingia alafu hatukufanya lolote alafu tumeondoka.
Toka.
Pia nao hao watajiuli, hao wamekuja kumwangalia mtu au wamekuja kumtafuta nani? Kweli Bunju jina lake ni Wallace. Sasa wengi pale wanamjua Ras Wallace. Awe Wallace, what's up? Naambia bro, take the beer all you drinking. Ah, salute bro, salute. Hey, mandota ma. Moja mani mandota za chai sana ma. Ni mandota wa kibongo. Ubongo mandota ma. Basi naambia ile hela hao tukafungua mlango tukatoka.
Mm. Mm.
Kaza mguu tukakunja kitani kwetu mpaka geto. Naambia Bunju, hii mara ngapi Bunju ndugu yangu wewe? Unaona hiyo? Anaambia man Kajole, leo ile zamu yako bwana, unakumbuka siku ile? Mimi nilikuwa mimi ndo mtu karibu yangu nimedondosha. Leo wewe umedondosha, mwingine kadondosha mwenyewe. Kuna nini kwa? Nikamwambia hapa hakuna kitu. Lakini sijui na sisi pia kuna siku
Yatawakuta.
yatatukuta haya. Sio kwamba kila siku itakuwa rahisi.
Na rais anadondosha wao tu. Lazima mzunguko uje na kwetu sasa.
Utakuja siku.
Sema Mungu anakupenda sikajua umeenda South Africa hujarudi tena maalama mwanangu.
Naambia na alama moja tu Babu Sefu ya kichwa.
Ya kisu.
Naona da. Bunju vipi? Saa ngapi sasa hivi? Saa 4. Naambia mimi naenda zangu Rylands ndugu yangu. Yaani tena hii Jumamosi nenda zangu Rylands.
Aya.
Alafu ndugu yangu yule anajua mimi naumwa.
Naumwa.
Basi Babu Sefu nikapanda taxi mpaka Rylands. Nikaenda pale pharmacy kwa yule mzee wa Kihindi. Nikamwambia bwana, salamu alaykum, alaykum salam. It is you that day you coming with the nosing, blooding, bleeding. Nikamwambia yeah, but today I feel a pain in the head, man. Just that day he was starting the pain and then he starting bleeding. Kaniambia you can take this medical. Kanigea vidonge, nikampa hela yake kama randi 15. Nikatia vidonge vyangu mfukoni.
Mm.
Yo, narudi zangu mpaka kwa Mr. Lee. Pita nje namuona yuko ndani yule kaka anasoma Qur'an. Kagominyeza kengele. Katoka mwanaye anaitwa Abdul Kadri. Ndo kaja kanifungulia mlango nikaingia ndani. Nafika uani tunaye katoka uani. Abdul, I came in here, I come back from work, you not here. Nikamwambia Mr. Lee, I was relaxed there in the masjid. I was praying, relaxing there. I was praying there. Nikamwambia, yeah. Alhamdulillah, Abdul. You mustn't take this the small sickness you have. Ananiambia sasa mimi nisichukulie ile ugonjwa ni dogo.
Kidogo.
Nikamwambia okay. So tomorrow we going go to work? Nikamwambia yes, Mr. Lee. And where are we going to working tomorrow? Ananiambia tomorrow we going to go the Blue Down petrol station, Abdul. Nikamwambia okay, Mr. Lee. Huyo anaingia zake ndani na mimi naingia zangu ndani, Babu Sefu. Naitoa ile hela 7,000 ile. Maana Bunju kachukua 7,500 na mimi nimechukua 7,500.
Kule na 23,000. Sundo langu, kuna suruali yangu moja hiyo naikataga humu Babu Seif. Hizi ndo sehemu zangu nyingi sana. Nikikata humu hela yangu natia humu. Mimi sikai na pochi Babu Seif.
Mm.
Siweki pochi.
Mm.
Umeona hiyo Babu Seif? Nikachukua ile 7,000 ile nikaiweka mule katika ile 20,000, nikachukua shilingi 500 ile nikatia mfukoni.
Mm. Mm.
Ndani mazagazaga nayo, nikasema mimi natulia tu ndani kanuni. Kaa chini kwanza. Hapo sija katika mwendo wote Babu Seif sija kaa chini nikapata kile chakula vizuri. Nikakaa chini. Na hapo bado Babu Seif sija gain. Yaani ndo nina gain taratibu kutokana na ile dozi nilokuwa nalo.
Taratibu. Mm.
Nikakaa chini pale nikatengeneza unga wangu. Nikachukua kisu nikamenya menya viazi pale, nikavikatakata nikawa navikaanga ndani. Kwanza nilijisahau Babu Seif kama nina bunduki. Nimefanya hivi vitu vyote lakini ile bunduki nayo mpaka nakumbuka bunduki sijaificha.
Nayo.
Nikaamka nikachukua plastiki zangu hizo sizitupi, nikachukua nikakunja kunja, nikaenda nikaitumbukiza kwenye flash. Yaani kama angekuja mtu hafla Babu Seif mle ndani au Mr. Lee atakayekuja kunisearch angenikuta na bunduki Babu Seif. Nikakaa chini Babu Seif, vuta ngada, vuta ngada, vuta unga. Nakuja kushtuka hivi, kikaangio kile kinatoka moshi ile mbaya, viazi vyenyewe vyote vimeungua na mafuta.
Mm.
Yaani moto utakao upande juu sasa kile kikaangio kile unaambiwa. Naomba Babu Seif nilikwenda hivi hivi nikakishikana mikono kile. Tada nikakiweka chini, moshi ndani. Na muda wote huo mimi natinga yani. Mpaka nakuja kuinua macho hivi moshi. Ni kikaangio viazi kwenda kutoa vyote vimeshakuwa vyeusi. Haviliki unaambiwa. Nikatia maji, lingetoka bonge la moto unaambiwa Babu.
Ungeunguza nyumba
Katia maji mule, fungua mapazia nini puta puta moshi mle ndani. Nikasema da, unga huu. Yaani nakupelekea mpaka kile kitu unachokifanya unakisahau, lakini yote ile ni lile tendo.
la kuua lile.
Ni lile tendo lile. Yaani ndio lilinifanya likawa limeniforgetisha kila kitu pale Babu Seif. Ndio maana unamuona ujimi Babu Seif.
Mm. Mm.
Yaani kitu kikitokea kule angipata koli tu wananambia.
Mm.
Maana Kadjole hivi na hivi na hivi. Kuna mtoto mmoja anaitwa Kebi.
Mm.
Pia kanambia bwana Kebi yupo Tanga lakini karudi tayari unfiti.
Amfiti vipi yani?
Kapigwa bunduki ya kiuno, yani mguu wote umeparalyze.
Ya kiuno
Lakini kaparalyze jamaa. Ndani imetulia Babu Seif. Nikasema acha tengeneza tena cocktail.
tena.
Sivui, si sasa hivi si snifu.
Mm.
Napiga na cocktail tu.
Mm.
Tengeneza cocktail, chakula sina tena chakula mle Babu Seif. Nikaegemea kama pale kwenye kitanda pale. Ta cocktail. Babu Seif, kama siku nikienda Tanga nitakuja kukuletea suruali zangu uone.
Mm. Mm.
Yaani ile kutinga humu na suruali nimezieka humu mote zina matobo.
Mm. Ya nini ya?
Si ile cocktail unavuta alafu umeishika mkononi, mara usikie inachoma suruali, ukishtuka hivi suruali ishatoka to.
Ah. Mm. Tobo.
Wavuta tena tobo.
Imeungua.
Yaani zote humu Babu Seif zina matobo.
Ya kuungua.
Yaani ile kutinga, yaani unatinga mpaka wangu, mpaka ile kigusa kwenye nyama ndo washtuka suruali na matobo. Nazo kama nne hivi nimezieka kumbukumbu. Yaani unaweza kusema fashion yale matobo. Kumbe ile yote ni mitingo ile.
Ya madawa.
Da. Sasa ile kunichoma ndo nashtuka. Bwana. Sefu kiuno humu kinauma kwa kukaa hiyo. Saa 6 hiyo na kitu inaenda. Nadhani saa 6 au saa 7 usiku. Naamka pale chini na napanda kitandani. Sikuvua viatu Babu Seif.
Mm.
Sikuvua Viatu.
Umelala navyo kijeshi jeshi.
Kwanza nilianza kukaa hivi nikajibwaga hivi, lakini baadaye asubuhi naja kuamka naona viatu vyote nimepanda navyo juu na nimejikunja na sikujifunika hata nayo blanketi. Ndio maana nasikia miguu ilikuwa inaniuma. Kumbe vile niko usingizini nasikia miguu inauma, kumbe ni vile nilivyokuwa nimekaza na viatu pale juu.
Nauma. Mm.
Asubuhi ile ndo naamka, da. Naamka Babu Sefu, mlango ule sijaufunga. Alafu hapa chini nimeacha manyunga kibao. Yaani kama mistari angekuja hivi tata paka fungua kata akaingia ndani, yani angekutana na kila kitu pale.
Mm. Mm. Nikaangia kila kitu hapo hapo.
Hii vyote visahani, visu, vijiko, vyote angevikuta hapo vyote.
Viwembe.
Na unga wenyewe uko kwenye plastiki nimeufunga. Hapo Babu Sefu nimebakisha gramu ngapi ujue? Katika zile gramu zangu 50 na kitu, nimebaki gramu 17.
Mm.
Navotafuna na sometime naenda tena nanunua gramu 5 6 naongezea pale.
Ujalizia
Yani akili ya unga, yani sitaki uishe. Sitaki uishe, yani mimi mwenyewe ndo naona dawa hiyo bwana, chukua dawa hiyo.
uishe.
Alafu roho wa unga sio kiambia bwana, kuna mshikaji ana mondo kali wewe.
Ah, nondo si mchezo.
Sio mchezo. Sasa hivi lako si umeshalizoea, waenda kulifuata lile kali, ngoja nikatesti kile chombo kule.
Mm. Jengine
Ukaenda kule ukija ukitesti kwa sababu kutokana kile ni kipya, Huja kizoea, wakiona kile kikali ile mbaya.
kipya.
Kumbe sometime ni sawa sawa tu.
Mm.
Lakini ule uroho wa madawa Babu Sefu, madawa mabaya Babu Sefu, uroho.
Mm. Mm. Asubuhi wameamka sasa, mlango uko wazi.
Naamka asubuhi mlango ule sijaufunga, unaambiwa nikawahi pale nikatoa vile vitu faster fast.
Mm.
Tena hiyo sio asubuhi, yani mwazini wa kwanza huyo anaita. Ndio mimi nakurupuka, taa inawaka tu.
Mm.
Na kwenda kuangalia na kuta yale mazagazaga chini pale. Kusanya kusanya mazagazaga chini ya carpet. Kusanya kusanya tena chini hifadhi. Kujicheki mfukoni na randi 500. Nikiangalia kule kuna dala 300 na ile 7,000 ile nimeiongezea pale inakwenda karibia 20 na inakimbilia 30 yani. Da. Bwana, hii itakuwa vipi? Babu Sefu, huyu mjomba wangu huyu alokuwa hapa nilomwambia Jimmy ukawa alooa.
Mm. Mm.
Kumbe yeye sasa ananitafuta ile mbaya, hajui wapi mimi ninapokaa.
Mm.
Naona bwana ananitafuta kinoma noma. Jimmy rafiki yake kweli. Shaona bwana Babu Sefu.
Mm.
Mara akaja akasikia mimi nakaa Rylands. Akaja akanitafuta mpaka akaja akanikuta.
Mm.
Siku hiyo dukani kaja.
Mm.
Bwana akamwambia Maimuna, bwana huyu mtoto wa dada yangu hivi na hivi, akaelewe. Mimi nikashtuliwa store.
Mm.
Nilikuwa pale pale Rylands. Kutoka vipi Alfani? Hapo bwana, vipi shwari. Bwana Ras Kajole kicha wangu, mimi na mpango mmoja mzuri bwana, lakini mimi nafeli, kuna jambo linanisababishia nifeli. Nikamwambia tuanze tukakae pale parking pale, utanambia vizuri. Kwenda pale kukaa parking, ananitolea passport ya kibongo, au sio eh?
Mm. Mm. Mm.
Visa ya Brazili.
Mm.
Ushanielewa Babu Sefu eh?
Mm.
Hela yake, nauli, tiketi anayo, au sio bwana?
Mm.
Anachonambia, anambia bwana mani Kajole, sikufichi mjomba wangu bwana. Yaani kama mipango ni kama ungekuwa na hela ndugu yangu, uniongezee mimi nende zangu Brazili nikabebe, au sio bwana?
Mm. Mm. Mm.
Nirudi hapa. Mimi nitakuja kuto.
Mm. Kukutoa.
Nikamwambia kama bei gani? Anambia mimi rafiki yangu, mjomba wangu wewe siku zote hizi unazofanya kazi unakosa 10,000 wewe, unakosa randi 10,000.
Mm.
Nikamwambia Alfani kweli? Anambia kweli. Nikamwambia nisubiri hapa. Maimuna, I'm going home just now, I'm coming back. Okay Abdul. Naomba nikatroti, nikaenda mpaka ndani home, nikafungua mlango nikaingia ndani, nikamtolea randi 10,000 na dala 100 nikamwekea pale juu ya randi 10,000.
Mm.
Nikarudi papa hapa. Hakuamini Babu Sefu.
Anamkabidhi ile hela, anamwambia na hii dala 100 mjomba wangu. Uwe Bab Seif hata sasa hivi, yani kila atakaponiona ujue Bab Seif yule nikiondoka tu ujue atanishikisha 5,000. Maona Bab Seif nampa ile hela, aamini. Mani Kajole kweli? Kweli Mani Kajole? Naambia ndo hivyo ndugu yangu. Inakuwaje mbona uamini? Ah, hela ngumu kicha wangu.